Huku familia zaidi zikiendelea kukumbatia matumizi ya nepi za kisasa ambazo ni rahisi kutumiwa na watoto, mtindo huo hata hivyo umekuwa na athari kubwa kwa mazingira. Nepi hizo zinasababisha uharibifu mkubwa wa mazingira kwani hutupwa kiholela, na sasa halmashauri ya utunzi wa mazingira NEMA inashinikiza utekelezaji kikamilifu wa sheria ya kudhibiti utupaji taka ya mwaka 2022. Sheria hiyo inawahimiza watengenezaji nepi za kisasa ambazo hutumiwa mara moja tu kuweka mikakati mwafaka kuhusu jinsi ya kuzitupa baada ya kutumika.
Mchana kako macho, usiku kalali.
Unapozungumza na kina mama kuhusu uvumbuzi wa nepi za kisasa, bila shaka watakuelezea ni ubunifu muhimu kuwahi kutekelezwa duniani. Kauli hii inakaririwa na Purity Musyoka, mama wa mtoto mmoja kutoka mtaani Komarock hapa Nairobi.
Natumia diapers 7. That is the minimum, meaning that there are days that I use extra ya hizo 7. Alafu unaona comparing the current economy na ya kitambo, saizi inakuwa ngumu sana because right now a packet of diapers, it's going for 1,000 bob, and this packet has 42 pieces. So in a day, in a week, you're going to use the whole packet. Na pia utapata kuna siku ambazo pia ile packet imeshaisha and you have no money to go.
Mama huyu mwenye mtoto wa umri wa miezi 3 anasema nepi hizi zimekuwa muhimu sana kwake, kwani zimepelekea yeye kutofua kila mara.
Wenye tunaishi kwa estate, it is going to be tough because pale takataka inaokotwa once in a week. Unaona? So ile yenye alafu unazidump, unaziweka kwa garbage can, unaziweka pale mpaka ile siku ya takataka, ile siku ambayo zitakuja kuokotwa. Ambazo nimetumia hiyo wiki zote zinadisposiwa once. Alafu let's say there are other people still using the same number hiyo ya 7. So unaona hizi zinaharibu sana mazingira.
Ingawa matumizi ya nepi hizi za mara moja zinapata umaarufu na kushabikiwa na kina mama, wahifadhi wa mazingira sasa wanahofia madhara yake katika mazingira.
We had bins that were metallic, and the collectors would come twice a week. And so you had a chance to separate your waste if possible. This week you can give them this kind of waste, then the next week you can give them this kind of waste. But as time has continued, you're just given a polythene paper, a polythene bag, and then they come only once a week. You have to put all your garbage there. So the separation bit is not common. Then again, you find in some households, we have more than one kid. The kind of waste that is being produced is also very high. And because the collectors don't mind the amount of waste, so we just back all of them together and we just give them anyway. We are paying, so we just give them all of it. So more often than not, it will end up in the dumping site.
Kwa sasa utupaji wa nepi hizi ambazo tayari zimetumika hauna mkakati mwafaka, hatua ambayo sasa imesababisha mrundiko wa nepi hizi hasa katika maeneo ya kutupia taka na hata katika vyanzo vya maji.
More than 75% ends up in the dumping site. Very few people use the pit latrine. And if you go to some of these low-income areas, we have some plots and we have several households in one plot. So if maybe every household has 2 kids and they're all throwing it in the pit latrine, then you can imagine. In fact, there were some landlords and landladies who were complaining that this is too much, and they give some restriction. I find you dumping this thing in the toilet and you're out of my plot.
Takwimu za shirika la Umoja wa Mataifa la uhifadhi mazingira UNEP linadokeza kuwa takriban nepi milioni 250 za kisasa ambazo haziwezi kutumika tena hutupwa kila siku kote duniani. Kutokana na malighafi inayotumika kutengeneza nepi hizi ambayo huchukua muda mrefu kuoza na madhara yake kusalia katika mazingira, washikadau sasa wanapendekeza watengenezaji wa nepi hizi kutafuta mbinu mbadala.
Let them come in and take them back. I'm sure they will get enough things that they can recycle, because they have plastics and then they have the absorbable part, so they can reuse that.
To the waste management regulations, every generator of waste is supposed to make sure that their waste is appropriately managed according to the law. And this product provides a lot of convenience for young mothers. And Maybe the alternative to these disposable or single-use diapers would be the biodegradable diapers.
Ili kupunguza madhara ya nepi hizi katika mazingira, washikadau sasa wanapendekeza watengenezaji wa nepi hizi kuwajibikia madhara yake.
In general, the waste that we generate is 60% organic, 30% recyclable, that includes paper, plastic, glass, aluminium, and then the remaining 10% is the non-recyclable waste, where diapers are part of it. And this is the waste that we find in our landfills because it is of no economic value and no one is out to recover that. Complaints on blockage of drainage channels or sewer lines as a result of accumulation of diapers are common. Even the ones that do not reach the authority, you hear such complaints from the estates. So this is a common problem. Yes, and it can only be addressed whereby people take responsibility of the diapers and they dispose them appropriately.
Nikiripotia KBC Channel 1, mimi ni Zainab Said.